La kifo kwa sababu timu ambazo wameweza kupangwa nazo ukiziangalia, Kenya tuko kundi A pamoja na Morocco, ambapo Morocco tunajua upande wa michezo ama soka zaidi inapokuja katika mataifa yale ya Afrika Kaskazini, kina Morocco, Algeria, Tunisia, Misri. Hayo ni mataifa ambayo tunajua namna ambavyo wamepiga hatua. Kumbuka wao ndio watakuwa wenyeji wa AFCON mwishoni mwa mwaka huu 2025. Kwa hivyo Morocco ambao pia wamewahi kunyakua taji hili la CHAN. DR Congo ni mabingwa mara mbili 2016 na 19 wameshinda taji hili la CHAN na pia tuko nao katika kundi moja. Zambia Chipolopolo, alafu kuna Angola. Kwa hivyo ni kundi ambalo ukiliangalia kiukweli, ukilinganisha na Tanzania, Tanzania wanakaa wana mteremko. Kina Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Jamhuri ya Afrika ya Kati ndizo timu ambazo Tanzania wamepangwa nazo. Kwa hivyo nilisikia kauli yake naibu kocha wa Harambee Stars Peter Kamau ambaye anasema kwamba hii itakuwa mwamko mzuri kwa wachezaji. Sasa hizi wachezaji wana miezi 6 kujipanga, makocha pia wana miezi 6 kutafuta kikosi ambacho kitakuwa thabiti na kizuri zaidi kuweza kupambania katika michuano hiyo. Kwa hivyo wanasema timu zikishajua mpinzani ni mgumu, kulingana na naibu kocha yule anasema inawapunguzia kazi kwanza wao kama makocha, kwa sababu ile mentality ya wachezaji hauhitaji tena kuweza kuwafunza zaidi. Ukishaelewa tu unakwenda kucheza na Morocco kama mchezaji, lazima akili yako tu ina switch na itakuwa very active, kwa sababu unajua unakwenda kucheza na mtu ambaye anajua zaidi soka. Kwa hivyo unakuwa very active. Kocha itabaki tu kufunza tactics hapa na pale ili kuweza kusukuma mbele. Kenneth Muguna ambaye alikuwa anawakilisha wachezaji alikuwa juzi katika michuano ya Mapinduzi, nadhani alicheza mechi ya kwanza pekee kabla ya kupata jeraha ambalo lilimweka nje katika michuano ile, lakini yeye ndio alikuwa amewakilisha wachezaji katika sherehe zile, akisema kwamba kama wachezaji, nadhani itakuwa ni platform nzuri, unakwenda kucheza na mtu ambaye anaujua zaidi. Hii inakuwa inakupa fursa nzuri zaidi ya kuweza kuonyesha uwezo wako. Morocco, kwa nini watu wanaiogopa? Ukiangalia saa hizi katika upande wa vilabu, michuano hii tulisema inachezwa na timu ambazo zinacheza ligi za nyumbani. Kwa hivyo Morocco wana kina Wydad Casablanca ambao ndio mabingwa watetezi katika mchuano wa mashirikisho barani Afrika. Kina Wydad Casablanca, alafu kunayo pia vile vile timu ambazo zimeshamiri na zinafanya vyema katika klabu bingwa Afrika. Kwa hivyo hili linawapa nafasi nzuri ya kuwa na timu ambayo ni bora zaidi ya kuweza kupambania, lakini naamini hapa hadi Agosti tutakuwa na maandalizi kabambe, maandalizi ambayo ni mazuri. Lakini kabla ya hapo pia mwezi Machi kuna mechi za qualifiers za World Cup zinakuja. Kwa hivyo mchanganyiko wa hapo, tukiamini kwamba makocha kama McDonald Mariga alisema kwamba bado mchakato wa kocha bado Kimanzi anasimama kama kaimu, lakini mchakato unaendelea na muda wote watakuwa wanatangaza kocha mpya wa timu ya taifa Harambee Stars. Kwa hivyo kocha akitangazwa, aanze maandalizi ya kuwania kufuzu kwa World Cup, lakini macho yabaki katika mchuano wa CHAN ambapo atakuwa na kazi ya kuweza kuzunguka kuangalia ligi kama ni kocha humu nchini ama ni wa nje, kuweza kuangalia mechi za ligi zilizobaki ili kuweza kujua wachezaji gani ambao watamfaa katika kikosi chake kuelekea pale mbele. Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyoketi katika sherehe hizo. Mabingwa watetezi Senegal wamewekwa kundi D pamoja na Congo, Sudan na Nigeria. Uganda wako kundi cha ambapo wataweza kupambana na Niger na Guinea, alafu kuna timu mbili ambazo bado hazijajulikana, zitajulikana baada ya qualifier kuweza kuandaliwa jana.